Dada mwenye jambo lake.
Yeah.
Nandy, mambo?
Pombe.
Mzima?
Mzima.
Naona bwana wanazidi kutushtua.
Kawaida.
Kweli mwezi wa 4 ni wa kwako.
Yeah, of course.
Umeamua?
Niambie.
Watu wanasema mbona kama umepanic hivi hadi vikao unatokea shughuli?
Of course lazima tuweke shughuli kwa sababu tunaenda katika jambo zito na kubwa. Kwa kikao tujataka kiwe kawaida kawaida. Tumetaka kiwe kabisa katika maadhi fulani hivi kama unavyotuona.
Yeah.
Tule tunywe. Unajua tukila tukinywa hata majukumu tukipeana yanaenda kiuhalali.
Yanakaa vyedi.
Yeah.
So ulisema mwezi wa 4 ni wa kwako. Tumeona hii ni shughuli ya ngapi tukianza kuhesabu?
Ni shughuli ya pili kama sikosei.
Ya pili. Na zimebaki ngapi ili tumalize huu mwezi?
Siri yangu.
Hiyo ni siri yako.
Yes.
Watulie.
Watulia.
Leo labda ajenda kubwa itakuwa nini? Kwa sababu wewe ndio mhusika mkubwa na unafahamu nini ambacho mtachokwenda kujadili. Hebu tujifahamishe, mtujuze.
Kama unavyoona hapa kwa wanawake tupu. Na Jumamosi tuna jambo letu zito kidogo. Hao tunaona hapa kila mtu ana majukumu yake kama kamati.
Yeah.
Hilo kwa hapa ni kamati ambayo inaenda kufanikisha shughuli ya Jumamosi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kula na kunywa na kupanga how itakavyokuwa, kuanzia mapambo, kuanzia vyakula, kuanzia mavazi, kuanzia kala, yani vitu vingi. Kwa hiyo hapo kuna mtu atakuwa mweka hazina, kuna mtu atafuatilia mafundi, kuna mtu atafuatilia keki, kuna mtu ataleta menu ya chakula, something like that, yeah.
Na kwa nini umeamua kufanya kikao na watu special tu?
Kwa sababu hao ndio watu wangu ambao najua nikiwapa majukumu yanatendeka. Mtu yoyote unamuona hapa namwamini 100% nikimpa jukumu linafanyika. Yeah.
Sawa sawa. Na ndio maana ulichagua hii timu.
Nichagua timu ya.
Timu ya tunaweza tukaipa jina timu ya kazi.
Timu ya kazi kabisa.
Sasa Nandy, nataka nikuulize swali moja tu, kama utapenda utaweza kunijibu, lakini kama utapenda pia unaweza ukaacha kunijibu.
Yeah.
Situation ambayo ya mtu kukudharau katika maisha yako, kwako unaichukuliaje?
Kawaida. Kwa sababu tumeumbwa hayo, kudharauliwa ni vitu vya kawaida sana. Watu wameumbwa wapitie nyakati tofauti tofauti. Kuna muda wa kufurahiwa, kuna muda wa kutokufurahiwa, kuna muda wa kupigiwa makofi na kuna muda wa kuzomewa. Kwa hiyo kuna muda pia wa kuheshimiwa na kuna muda wa kudharauliwa vile vile. Yeah.
Na ikitokea labda mtu amekudharau, kitu gani cha kwanza huwaga unakifanya?
Na ignore. Na ignore, yeah.
Basi. Kilichotokea kati yako na Gerard, watu wengi waliumizwa, baadhi ya watu, lakini wengine walisema kwamba wewe ndio umekosea kwa sababu umeichukulia kitofauti. Yeye alitolea tu kama mfano.
No comment.
No comment.
Yeah, yalishapita. Yalishapita. Sisi ndo tunajua nani ambaye yuko sawa na nani ambaye amekosea. Yeah.
Na umemsamehe kabisa, moyo safi.
No comment. Tulishamaliza.
Mliyamaliza. Wewe umeyafunika, hutaki kuelewa chochote.
Mimi nimeshamaliza. Yeah.
Wewe kwako umeyamaliza.
Yeah.
Wao watajua wenyewe.
Nikujua.
Kuna watu wanazungumza bwana, oh, gari nini, gari ilikuwa ya mchongo, mbona hatujaona kadi? Una lipi la kuambia? Leo tumekutana na wewe Nandy. Wewe kafurahi.
Nilijua tu utaniuliza. No comment.
No comment.
Hauna haja ya ku prove kila kitu kwenye jamii. Kwamba leo ukiambiwa wewe umesuka hizo nywele 2000 useme hapana, nimesuka 20,000, nikuonyeshe nimesuka 20,000. Haina haja. Kwa sababu hata maisha yangu nyuma sijai kuprove hivyo vitu hivyo. Time will tell. Wawe patient. Siku nikiamua nionyeshe nitaonyesha. Siku nikiamua.
Siku ukiamua. Kwa hiyo hufanyi vitu kwa sababu watu wameamua ufanye.
Wamesema kwamba kama unataka hivi fanya hivi, tuone hivi, tuone hivi, na hiyo sitofanya.
Okay.
Hata kama uongee vipi ufanye nini, sitofanya hivyo. Lakini siku mwenyewe tu nikiamua nitafanya.
Na gauni leo limegharimu kiasi gani? Maanake kuna watu hapa wamesema magauni yao wameshona kwa bei ghali.
Sasa naona kama wamesema shilingi ngapi?
Tayari.
Kwa sababu tumevaa sare.
Kuna mwingine ameniambia fundi wake amemshonea kwa 400,000, mwingine ananiambia 200,000. Sasa nataka nijue fundi wa African Princess.
Kwa sababu mafundi wanatofautiana. Kwa sababu mafundi wanatofautiana. Mimi nimelishona kwa Mama Nandy kiukweli 35,000.
35. Ni mama ameshona au mama mzaa chema?
Mama ndo kashona. Yeah.
Kwa nini uliamua kumpa mama akushonee?
Kwa sababu ana kipaji cha kushona. Mimi unajua this time ukinikuta nimevaa nguo kidogo ambazo labda zinabana au nini, unakuta labda nasafiri, naenda kwenye show, ndo nitavaa. Kina most of the time mimi navaa vijora vya kila aina, ananishonea tofauti tofauti. Unajua sasa hivi mimi ni mama, mke. Kwa hiyo sio muda wote tu ni umeona. Kwa hiyo na vinanipendeza. Na somehow naviposti kwenye Insta story yangu, wateja wetu tu wanajua kabisa nikivipost na vinaondoka vyote. Yeah.
Shughuli ya inayofuata ya watu wanasema itakuwa ni shughuli kubwa sana, shughuli ambayo haielezeki.
Yeah.
Tayari tuna rangi ambayo umeshaichagua kwamba ndio itakuwa rangi pendwa kwenye shughuli yako.
Kamati inaamua.
Kamati leo ndio itaamua. Na kamati ndio itaamua ukumbi ni wapi
Kila kitu. Kuna mtu hapa anafuatilia ukumbi atatuambia yeye anaamua ukumbi wa wapi.
kabisa. Lakini lazima iwe Dar.
Lazima iwe Dar.
Kuna familia ya Billnass labda iko hapa. Sijaiona ujue nani.
Utaijuaje? Wapo.
Wapo.
Yeah.
Kwa hiyo nao wapo kwenye kamati.
Lazima wawe kwenye kamati.
Mimi nishukuru sana, nikuache ukapumzike, mambo mengine yaendelee.
Asante.
Asante sana.